Kwa jina naitwa Rehema Swai. Kwa kweli hii huduma nimeipokea kwa furaha sana, kwa sababu ili mnielewe zaidi, mnielewe vizuri, mjue kipi kipo ndani yangu, yani furaha gani ambayo iko ndani yangu, ni kwamba kuna kitu kilikuwa kinanitatiza sana kuhusu mambo ya imani, kwa sababu sasa hivi kila mchungaji anaongea la kwake. Sasa nikawa na kimuhemuhe, wanasema nitafanyaje au nitaenda wapi au nifate lipi? Bahati nzuri kuna mwenyeji ambaye amekuja na mzee wa Neema akaniambia kuna semina, lakini wakati huo kuna semina nyingine nyingi tu. Nafikiri hili wiki linajulikana kwamba semina nyingi za kiibada ziko hapa. Kila aliyekuwa ananiambia bwana njoo huku njoo huku, roho yangu ilikuwa inakataa. Nikasema Mungu atanionyesha tu sehemu sahihi ya kwenda kusikia neno la Mungu. Kweli nikafika hapa. Baada ya kufika hapa, mzee wa Neema akagusia neno la imani na kufunguliwa kiakili, jinsi ya kujua neno la Mungu. Nikajifunza kwamba kuna mahali pengine kunakuwa na sheria, kwamba mtu anakwambia. Kuna siku nilienda kanisa moja nikaambiwa kwamba kwa sababu umevaa hivyo au umeweka nywele hivyo hauruhusiwi tena kuja hapa. Nikasema kwa hiyo kumbe Mungu anataka wale walio sahihi, wenye mapungufu, wenye mapungufu wasije hapa. Mi kwa kweli kesho yake sikuenda, Jumapili iliyofuata sikuenda. Wakanifuata, wakanipigia simu nikawablock, wakawa wanajua nyumbani kwangu, wakanifuata. Nikasema sasa wameniambia nisivae suruali, nisisuke nywele, nisifanye hivi. Kwa nini kuna sharti hili la hili na hili? Lakini hapa neno nililolipata ni kwamba Mungu anawahitaji watu wa aina zote waishi kwa amani. Na nilichojifunza ni kwamba hapa mimi kwanza, hapa mimi siondoki kwanza. Kwa sababu nilikuja kwa amani, jinsi amani niliyotoka nayo nyumbani ndio hiyo hiyo niliyoikuta hapa, na nikaondoka nayo hivyo hivyo. Yaani kuanzia majuzi yale, kusema ukweli nilikuwa saa nyingine sina hela ya kula, lakini leo kwenyewe nimepata hela yani nyingi, yani ile imani ile. Yani nikasema kumbe tulikuwa tumefungwa ufahamu. Tumeshakalili kwamba nikiwekewa mkono ndo mambo yangu yataisha, nikimwagiwa maji mambo yangu yataisha. Lakini hapa elimu tu niliyopewa ambayo imeniingia kichwani mwangu ndo imenifungua kila kitu. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mungu, na mengi ya kuongea, lakini naomba kwa leo muyapate tu haya.